Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Alikiba na shabiki yake. Moja ya tukio kubwa kabisa na video ambayo inatrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Alikiba na shabiki ambaye alitaka kumwibia cheni usiku wa kuamkia leo pale Element. Moja ya video hiyo bana imekuja ikazungumziwa na watu wengi wakati Alikiba anaingia pale Element bana, kulitokea na tukio bab kubwa. Shabiki ataka kumwibia cheni Alikiba. Jana usiku Kiba wakati anaingia Element, kuna shabiki kataka kumwibia cheni yake. Kiba alivyogeuka alitaka kumzibua, sema akakuta ni mwanamke, akaona apotezee tu. Moja ya tukio hiyo ambayo Alikiba bana alishika attention sana, ni alijikuta yupo kwenye attention sana kutaka kupiga mtu, lakini sema akakuta akugeuka hivi akakuta ni mwanamke, afu huyo mwanamke akapita zake, akaenda zake. Alikiba akaendelea na mambo yake. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia video hiyo baada tu ya kupostiwa katika kurasa mbalimbali, lakini nasi tukasema wanafamilia wetu lazima tuwasogezee moja ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii. Tukirejea tunasoma komenti zao wamezungumzia nini. Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hiyo walikuja wakaanza kuzungumzia sakata hili. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: hilo ni jizi tu, shabiki hawezi iba, mashabiki kindakindaki hawafanyi hivyo. Mzaba huyo angemzaba kerubu moja tu kama ya Rushaina aliyopewa na Manara, ila sasa pia watu hawana dogo, wangemshadadia kapiga mwanamke. Kiba bichwa lina akili sana mkutompiga. Lakini huyu hapa alikuja amesema hivi, sasa huyo anaiba cheni ya Kiba, cheni zenyewe ni za Bukujelo anazinunua Kariakoo. Kiba hana mambo mengi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, angemlamba kofi ili wengine wajifunze, angemlamba kofi ili wengine wajifunze. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Element kuna wadada wezi, ukiwaona wezi hata amini jinsi wanavyoonekana, warembo wasafi, huwezi hata jua kuwa ni vibaka wa Element. Kuna siku mdada alikuja anasogelea pochi yangu, anaivuta taratibu taratibu tu, na sikumzania kama ni mwizi. Nilijua kajichomeka tu kwenye meza yetu na rafiki yangu na hatukumaindi, tulimwacha, kumbe alikuwa jizi. Kuja kushtuka pochi ipo kwenye pochi ipo kwake. Kuja kushtuka pochi ipo kwake. Alikuwa anavizia jinsi ya kuondoka nayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivyo, wadada ni wezi siku hizi kwenye maklabu balaa, wadada ni wezi siku hizi kwenye maklabu balaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna uhusiano gani shabiki? Kuna uhusiano gani na shabiki? Shabiki hawezi kumtendea ubaya au kusema ubaya. Hilo ni jizi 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 jizi. Shabiki hawezi kumtendea vibaya na wala kumsema vibaya. Lakini huyu hapa respect hiyo Alikiba. Lakini huyu hapa ila Kiba anavutia jamani, Alikiba anavutia jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka. Wengine sio mashabiki ni wezi tu, wengine sio mashabiki ni wezi tu. Wadau wanaendelea kuandika komenti zao, lakini na wewe ninakusii uandike komenti yako safi kabisa kama wadau ambavyo wanaendelea kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, akaanza kwa emoji za kucheka. Alikiba msanii wa kawaida sana, lakini huyu hapa hiyo sio cheni ni mkufu, hiyo sio cheni ni mkufu. Akaweka emoji za kucheka. Unauzwa Bukujelo, unauzwa Bukujelo. Lakini Kiba alitaka amtie ngumi mtu hapo. Lakini huyu hapa alikuja ila watu jamani. Lakini huyu hapa alikuja afu dada jamani. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti zake za kucheka akasema hivi, tena mdada jamani, alitaka amtie ngumi, sema vile mdada akapotezea tu jamani. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyo kijana naye fala anataka apole cheni ya Kingi Kiba atapata nini?
Kiba cheni zake za Kariakoo anaga mambo mengi. Oh, lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, kuna huyu alitaka picha ya pamoja ila shetani naye alimkuta vitani. Lakini huyu hapa cheni yenyewe ataiuza hata kuiuza 10,000 hapati, angepata zambi za bure tu. Cheni yenyewe hata kuiuza 10,000 hupati, ungepata zambi za bure tu. Alafu mdada jamani, du mpaka wasanii oh. Lakini huyu hapa kumamae roho imemuuma mbio. Oh, mamae roho imemwenda mbio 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 sana. Wadau wanaendelea kuweka komenti. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mozi Viva presenter wako Safi Online, tano za nguvu unaogonga like, tano za nguvu zikuendee wewe unaandika komenti yako, tano za nguvu ziwaendee wanafamilia wote wa Safi Online.